Mambo matatu inayohusiana na madhabahu ya ukoo. Ukiona familia watu wanaoa wakiwa wanaselewa, kuna roho inayofuata ya pattern ya ukoo katika ile familia. Number 2, ukiona katika ile familia, nataka ushike mzuri. Ukiona katika familia uliyetoka kuna wadada ambaye waolewi na wengine wakiolewa wanarudi kwao, angalia katika ukoo uliyetoka kama kuna pattern ya preprem ya watu kuolewa. Number 3, ukiangalia uone ya kwamba ukipata pesa, pesa inaondoka kwa mfuko wako, ama pesa inapotea tu hivi, ama ukifikisha 100,000 hiyo pesa inaisha, na ukifikisha 1 million kunatokea kijambo alafu kinaondoa ile kitu unepata. Angalia katika ukoo wako kama kuna aina ya spirit ya ukoo inaweza kuwa inakufuata ya umasikini, ni kwa sababu ukoo uliyetoka kuna vitu walitumia, walienda kwa waganga, walitumia miungu ya Bali, kulitumika pombe. Hiyo roho ya umasikini inatokana pale. Mungu akubariki ukifuata katika YouTube na ili upate kuona mambo haya hadharani yakitenda kazi maishani. Bwana asifiwe mtazamaji, naitwa Apostle Muriithi, niliokoka na Yesu ni Bwana ndani ya nafsi yangu, na sindi kumtukuza na hata pia kumuinua, kwa maana ni kuwa mwema kwa jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja katika runinga yako ya simu ili tupate kubarikiwa na kuweza kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo nikisema ya kwamba tu nikueleze vile utakavyoniona ukiwa pia kule Kamakis, ukiwa kule kunaitwa Ruai, sema uwekewe Eastern Bypass, hapa panaitwa Mariru, na utanipata hapa na Mungu atakubariki sana. Wale wanakuwa wakisema ya kwamba wangetaka kuniona, siku ya kuonekana ni siku ya Thursday. Unaweza kuja bila kupiga simu, na pia kama unataka pia kuniona katikati ya wiki, iwe ni Wednesday, Thursday, vile vile unaweza kunipata mtazamaji, na niko na imani Mungu atakubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Mimi niko hapa kwa sababu ya kuhudumia wapendwa. Jana nimekuwa na wapendwa pia walikuwa wanakuja kunitembelea kutoka pale Nakuru, na naendelea pia kuwahudumia watu. Kwa hivyo hata wewe pia unaweza kunifuata hapa kanisani, tuombe, tuamini na tuwe na wakati na wewe in the name of Jesus. Ila nilisema siendagi kwa nje ya kanisa sana sana, huwa niko hapa kwa sababu nilisikia kuna wapendwa wengi tu ambao wananiambia, Apostle, unaweza kutembea. Apostle, sijui ukuje uondoe ila laana iko kwa hii nyumba, sijui iko kwa maisha, mambo kama hiyo. Lakini upenda sana mtu anikujia hapa kanisani na ili madhabahu ipate kututetea, itupiganie katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na akutetee mema. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anauliza ya kwamba ataniona na kitu gani, mambo kama hiyo. We kuja unione, kwa sababu mimi sioni mtu na kitu, ila tu nakwambia kuja unione, lakini sadaka ya kanisani usiache, kwa sababu ni mzuri pia kwenda na kanisa kanisani na sadaka, na Mungu atakubariki sana. Kitu kingine ningetaka kusema ya kwamba wale ambao mnasema niwaambie mambo yenyu, niseme kwa watu mambo yako. Sasa sitasema kwa simu, kuja kanisani mahali ambapo nipo na ili tupate kuongea. Na tena nikasema hivi na nikarudia tena, kama naweza kuongea mambo ya inji, sitakosa kuongea yako moja. Kwa hivyo kuja unitafute, hiyo namba iko hapo, unaweza kuniongelesha na niko na imani tutaonana, tutakuwa na wewe, tutaomba na wewe, tutadeliver maisha yako na Mungu atakubariki sana. Nimekuwa nikiomba na wengi sana ambaye watu wanashindwa, Apostle, ni unabii peke yake ama uko na mambo mengine? Niko na mambo mengi kwa sababu mimi Mungu ananibariki kwa kuombea watu katika healing na hata pia kufungua watu waliyefungwa kwa aina yote ya maroho yote, maneno ambayo ilinenwa katika maisha yako, unataka tuombe, tunaweza kuomba na Mungu najua atakubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Leo najua na maybe naweza kuwa sitaongea mambo mengi zaidi. Nimekuwa na kaoma ambaye kanekuwa kakisumbua, lakini Mungu anaendelea kunipea afya in the name of Jesus. Leo kuna topic ambayo watu ambao wanaenda kwa mitandao ya Safina TV sana wakaiona kule katika mambo nikifundisha juu ya madhabahu, juu ya mambo ambayo inafuatanaga katika maisha, na vile unaweza kuta wewe uko hivi na mwingine Mama yako alikuwa hivi na wewe pia unajikuta uko kwa hii. Kwa hivyo nikasema ya kwamba naweza tu kuongea mambo mawili matatu kwa sababu ya hiyo, na kama nitaona mtaitisha muongee kwa simu yangu hapo kwa comment, najua nitaendelea kwa hii mafundisho siku kadhaa ama wiki kadhaa. Ni kwa sababu kuna madhabahu inaitwa madhabahu ya ukoo, ya madhabahu ya familia. Kuna roho wa kitovu, mtu unakuta kwamba anepatwa na pattern ya familia. Baba yako aliandikwa kazi akavutwa. Vile vile kuna aina ya hii inaitwa madhabahu ya ulevi, ya kwamba ukoo unafuatana na roho ya ulevi. Kuna wengine pia madhabahu inayofuatana ya uchawi, unakuta kwamba kunasaliwa watu wako na preprem ya miili. Kuna madhabahu inaitwa madhabahu ya dhambi, ndio inaitwa madhabahu ya usherati, yani kulitendwa dhambi ya sin ya aina ya mkono. Kwa hivyo kuna aina yote hii yote ni mafundisho, naweza kufundisha almost hata wiki 8 nikifundisha hili, lakini ni vizuri sana kanisa tuelewe ya kwamba inaweza onekana na kuna nguvu ya kuyafundisha kama naweza kuona unaniongelesha hapa, unaniambia Apostle, tuendelee kujua hii inaendelea namna gani. Especially naweza kusema ya kwamba wakati ambapo unajikuta ya kwamba unepatwa na jambo kama la jambo linayefuatana, mama yako, baba yako, unaona kama unaishi maisha inafanana ama inafanana, tunaweza kuangalia katika maandiko mambo mingi sana. Kwa hivyo kuna madhabahu ya familia, unakuta ya kwamba familia inaishi kwa maisha ambayo inafanana. Kama ni kuolewa kutoka wengine, unakuta kwamba inafuatana kwa familia. Kuna madhabahu ya kitovu. Madhabahu ya kitovu inasaliwa watu waliofanana katika tabia. Unakuta ya kwamba huyu alikuwa hivi, mama yangu aliolewa akatoka kwa ndoa, nami pia nimeolewa ninatoka kwa ndoa. Baba yangu alikuwa pia anafanya hili, alikuwa niandikwa kwa kampuni kubwa akafutwa, na mimi nimefutwa. Hiyo inaitwa madhabahu ya kitovu ya familia iliyotokana na ukoo wa familia. Katika madhabahu ya ulevi, ile roho inafuata katika ukoo ni roho ya umaskini, watu kupungukiwa, kukosa kazi, watu kupungukiwa kwa kukosa mali. Madhabahu ya uchawi ni wale watu ambaye walienda kwa uchawi sana, na mara nyingi ukiona familia iliyovamiwa na hii madhabahu ya uchawi, watu wanagonjekaga magonjwa yasiyo ya kawaida. Wengine unakuta kwamba katika mafamilia kukosekani watu waliyepooza. Hiyo ni madhabahu inaonekana katika ukoo, hiyo generation andũ acio nĩ marongoreirie ngai cia mĩhianano. Number 2, number 5 ni madhabahu ya usherati. Ukiona ya kwamba katika ukoo kuna roho ya dhambi inafanywa sana, na ile roho ambayo inafanywa dhambi ama kuna raping zinaendelea katika familia hiyo, ukoo kuliingia watu walihusiana, watu walihusika sana katika miili. Yaani kuna watu ambao walifanya dhambi ya mwili kwa njia ya kufanya seed. Kwa hivyo hiyo pia tunaweza kuiangalia. Kwa hivyo leo nataka tuangalie roho wa madhabahu ya familia, na itakuwa kama jumla ya kuanzia ujumbe huu, na kama nitapata wapendwa ambaye watakaye nifuata waniandikie comment, wewe ndiye utakayeniambia Apostle, endelea kwa hii topic katika comment. Ni kwa sababu ninajua kwamba kama nitasiona comment, watu wakiniambia ninateseka na hili, ninaweza kusaidika hivi, nitarudisha tena huu ujumbe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo niko na imani Bwana atakuweza kukubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie katika njia na madhabahu ya familia. Mwelekezi wangu najua anaweza kunipatia hito maji tuko hapa, ama mtu yangu ambaye wananisaidia hapa. Nataka tuangalie kwanza madhabahu ya familia, tuone kama kunaweza kusaliwa watu waliofanana maisha au la. Waliofanana katika maisha au la. Kwa hivyo nataka tuangalie tuone namna gani. Nataka tuangalie katika kitabu kia Ezekiel, na leo naingia katika mafundisho na niko na imani utapata kubarikiwa sana katika mafundisho ya siku ya leo. Leo kwa maana ni wakati wa kuanzisha hii topic, nataka tuangalie katika kitabu kia Ezekiel. Ezekiel Nataka tuangalie Ezekiel 16. Hiyo ndio mstari wa kwanza kabisa. Kumbuka leo tunataka kuangalia juu ya madhabahu inayefuata ama roho anayefuata watu. Na hili nikiongea hili, ningetaka mpendwa upate kuliangalia sana, maana unaweza kuwa ninaongea lakini mwingine anasema hapana, hii apostle ni ya wale. Unawahi kuta watu ambao wanakaa kwa maisha ambayo inafanana. Sasa nataka kukuoneza hiyo andiko hilo linakuaga wapi katika Biblia. Yaani unakuta watu wanaishi maisha yenye inafanana katika life. Na sasa ningetaka tuangalie katika kitabu cha Ezekiel sura yake ni ya 16 na mstari wake ni wa 44. Hebu angalia kifungo hiki, tutarudi pia tufuate neno lingine, tuangalie kama kuna watu ambao wako na maisha yenye inayefanana katika Biblia. Somebody say amina. Na ili kisha baadaye nipate kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Naomba kupewa tumaji ka studio. Naamini ya kwamba Bwana atatubariki sana. Katika Ezekiel 16 mstari wake ni wa 44, Bible inasema ya kwamba tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Oh my God. Tazama, kila atumiaye mithali hii atatumia mithali hii kinyume chako, akisema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Ama kama vile baba ya mtu ako hivyo sawasawa tu ako na kijana, na kama vile mama ya mtu ako hivyo ndivyo ako hata msichana wake. Kwa nini nisome mistari hii? Nataka ukuonesha ya kwamba bila shaka unaweza kosa kuepa maisha ya wale waliotutangulia mbele. Ni kwa maana Biblia ikisema kama maisha ya mtu yako hivyo ndivyo maisha yake yule aliyezaa ule mtoto yako, ni kumaanisha ya kwamba mimi na wewe tunaweza kujikuta tukiwa tuko na maisha yanayefanana. Na pattern hii ya maisha tutaiangalia kwa Ibrahimu, na tutaangalia njia moja, kwa sababu tunaweza kuangalia njia ya kuzaliwa, njia ya kuzaa, tuangalie njia ya kuoa ama kuolewa, na tuangalie njia pia hiyo tu ya kuoa ya kutoka kwa ndoa, na turudi pia tuangalie kwa njia ya kufanikiwa, tuangalie vile vile. Kwa hivyo ni maanisha ya kwamba ati kama vile baba ya mtu wako ama mama ya mtu wako, watoto wake wanaweza kuwa hivyo. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema katika mstari ambaye tunasoma. Ni kumaanisha kunaweza kuwa mtu azaliwe awe na maisha kama ya mtu mwingine. Na hiyo kitu iliendelea. Hebu angalia, hebu nikukumbushe kidogo kwa haraka. Hebu angalia maisha ya Daudi. Bible inasema ya kwamba Mungu akamwambia Daudi, ufalme hautatoka katika nyumba yako. Tuangalie wakati wa Yesu Kristo alipokuja. Yesu alipokuja hakujiitaniza na Mariamu, alijiitaniza na ukoo wa Daudi. Ni kwa sababu ya nini? Huyu Joseph ambaye alioa Maria alitokana na ukoo wa Daudi. Sababu amina, upande wa ukuhani. Naye mtu ambaye anaitwa Mariamu alitokana na ukoo wa ukuhani. Nakumbuka Mungu pale awali alimwambia Daudi ya kwamba wewe utakuwa mfalme. Vile vile akarudi akasema kwamba na utakuwa kuhani wa watu wangu Israeli. Kwa hivyo ukiangalia ukoo wa Yesu Kristo unatokana na Daudi. Daudi ambaye aliitika mfalme, na pia ule Daudi akaitika kuhani. Kwa hivyo mambo haya yafuatana Church of God.
Kwa hivyo Bible ikisema ya kwamba kama vile binti ya mtu ama baba ya mtu ako, hivyo ndivyo na hata pia son ama daughter hako. Ni kweli, hii ni life inaweza fuatana. Bwana asifiwe. Tuangalie mfano mmoja, kwa maana leo nataka kuangalia madhabahu ama jambo linaweza kukufuata kutoka kwa ukoo, kutoka kwa mama ama baba, kutoka kwa guka ama soso, na kuenenda katika baba zako. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba Mungu alisema hivi, laana ikiachiliwa itaenda mpaka ukoo wa nne. Kwa hivyo ni kutoka kwa kuyu kwenda kwa kuyu, na huyu akizaa kuyu inateremuka. Kwa hivyo ni kumaanisha basi maisha ama sikiza, maisha ama vipindi vinaweza kufuatana kwa mtu. Mama yangu alikaa hivi, naye watoto wake wakae hivi. Baba yangu hakuoa, nijikuta na mimi sikupenda kuoa. Baba yangu alioa akatupa, na mimi nijipate nimeoa nimetupa. Hiyo ndiyo madhabahu ya ukoo. Hiyo ndio inaitwa the generation curse, yaani jambo linayefuatana katika ukoo. Haleluya! Hebu niseme hii Church of God, watu wengi wanasemaga ya kwamba Yesu alipokuja alivunja laana akaondoa. Hiyo kweli kabisa. Lakini Yesu ile kitu alishughulika kikubwa sana ni kuniondolea mimi kuwa mwenye dhambi. Ni kwa sababu ile dhambi ningehesabiwa kutoka ukoo niliyetokana, wakati mimi niliyookoka, niliokolewa nikaondolewa kwa ile dhambi ya ukoo niliyetoka. Namba 2, naweza fuatwa na kitu yote kutoka ukoo ya naweza fuatwa na jambo kutoka ukoo. Jambo kama gani? Tabia za ukoo ya baba na mama waliosiishi. Ni kwa sababu unakuta wengine wananiuliza maswali sana siku ambaye tuko Apostle, ninawezekanaje mimi niokoke na niolewe katika ndoa na nitoke katika ile ndoa kama vile mama yangu alitoka katika ndoa na mimi niliokoka? Kumbuka, ulipookoka wewe ulihesabiwa mwenye haki kwa kukombolewa kwa dhambi ile ambaye ingekupata ya ukoo. Lakini kumbuka lakini kumbuka tabia ya ukoo uliyetoka inasafishwa na neno la Mungu. Kwa hivyo inaweza kuwa uliokoka lakini haukuokolewa, I mean, katika tabia za ukoo uliyetoka inapaswa pia nazo ukombolewe kwa zile tabia uliojikuta ukiwa ndani yake katika ukoo baba zako babu zako waliotenda. Hebu nirudi hapa kanisa la Bwana ili upate kunielewa. Mungu anemuita Ibrahimu, lakini Ibrahimu anajikuta ako kwa generation curses ya ukoo aliyetoka, tabia ya ukoo aliyetoka, lakini anaitwa kuwa ni wa kwa Mungu. Na niuliza Apostle, tunaweza kuangalia hiyo wapi? Wacha nikurudishe nyuma kidogo, ni kwa sababu leo tunaangalia, je, ninaweza kuwa na pattern ya baba yangu? Ya. Na je, ninaweza kuwa kuokoka na nifuatwe na pattern ya ukoo wangu? Ya. Kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ile pattern uko nayo kutoka kwa ukoo ni kuderivwa, unavaa udeliviwe, lakini si kuokoka kutoka kwa tabia za ukoo uliosaliwa. Hebu nirudi hapa kidogo. Watu wananiuliza na Apostle, mimi nadhani kama apostle nimefanyika pastor, mimi sifai kuwa na mzizi wa aina ya dhambi ya ukoo Ni kwa sababu kama baba yangu ama mama yangu aliolewa kwingi, baba yangu akaoa wengi, mimi nikarudi nikasaliwa, sifai kufuatwa kwa hii. Kumbuka wakati uniokoka, na niliweza kusema hivi ya kwamba kudelivika katika maisha ni pattern inafuatafuataga, lakini si jambo la kutoka kwa hilo na dakika hiyo. Ndio unakuta mtu akiokoka, tunamwambia uniokoka, karibia madhabahu. Anapokaribia madhabahu, tunaanza kumfundisha njia za kujua Mungu polepole, na unaweza kudelivika kujua Mungu yule unemkiri hata miaka 10. Bwana asifiwe. Unarudishwa katika njia za Mungu mara 10 kila mwaka, na unajua tabia ya kwa Mungu zaidi ya miaka, na uliokolewa. Ni kwa sababu kudeliviwa au deliviwi na siku moja, kudeliviwa ni pattern. Do you understand you're talking about Church of God? Na ndio nikisema ya kwamba unaweza kufuatwa na kijambo ya kutoka kwenyu ukiwa uniokoka. Unaweza kuzidwa, ni kwa nini niteseke na mimi niliokoka? Ni kwa nini nijikute niko na magonjwa na nikizunguza haya magonjwa naona ni kama ni magonjwa na wakati wa mama yangu alikuwa na hii ama guka alikuwa na hii. Ni kwa nini nijikute ya kwamba nimeokoka lakini najaribu kuacha dhambi ninashindwa? Ni kwa sababu kudelivika sio na siku moja. Kudelivika ni siku nyingi, maana nipate ninayekula muda kitambo ukuje ukombolewe. Na ndio naweza kusema ya kwamba kama babu zako walijikuta kwa jambo fulani, unahitaji ukombozi, na si ukombozi wa siku moja, ni ukombozi wa siku kwa siku na kwa mwaka kwa mwaka, na ili upate kudelivika ijapokuwa umeokoka. Ni kwa sababu tunaokoka tuende mbinguni, Tunaokolewa tutoke tuende mbinguni, lakini mambo ya kawaida yataonekana hata kama tumeokoka. Wacha nikuoneshe mfano moja katika Biblia. Nataka tuende katika kitabu kile cha Mwanzo. Bwana asifiwe. Mwanzo. Nikuoneshe Abrahamu akiwa baba wa ahadi, ni kwa nini ahadi yake ilikaa? Na ni kwa nini baada ya kupata ahadi, kumbuka ahadi ya Abrahamu, ahadi ya Mungu katika Ibrahimu ilikuwa ahadi gani? Wacha kwanza niende mbele kidogo nikuoneshe ahadi yake ilikuwa gani. Tuangalie katika Genesis 12 na mstari wake ni wa kwanza. 12 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hiyo ndio ahadi ya kwanza. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubarikia. Jambo la pili, kuwa taifa kubwa na kubarikiwa ni jambo mbili. Bwana asifiwe. Okay. Na kuikusha jina lako na kunenepeswa kwa jina lako, nawe uwe baraka. Hizo ni baraka nne. Sikiza mstari wa tatu. Nami nitawabarikia wakubarikio, nao naye akulaanie nitamulahani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hivyo katika mstari wa tatu ndio inatuonesha jamaa zote za duniani zitabarikiwa kwa sababu ya Ibrahimu. Kwa hivyo wote watakayejiunganisha na Ibrahimu wataitwa wabarikiwa. Somebody say amina. Nitakufanya kuwa taifa kubwa. Kutoka wapi? Kutoka kwa kuzaa mtoto. Utafanyika taifa kubwa, utaitwa wa milele Abrahamu kama utakuwa na wana. Mstari wa 4. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomuamuru.
Uru wa Kalidayo pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Mstari wa 5, Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa navyo. Okay, wacha kwanza nimalizie hapo. Wacha kwanza nimalizie hapo nikwambie kitu. Tuliona baraka ni 5 ambaye Mungu alimubariki Ibrahimu nayo. Alimubariki na baraka ya mwana. Okay, alimubariki na kumfanya kuwa taifa kubwa. Akambariki na kuwa yeye atakuwa baba wa wengi. Akampatia baraka ya kubarikiwa na jina kubwa, na akampa baraka ya kuwa mbarikiwa kwa wote. Kwa hivyo Ibrahimu aliondoka na baraka 5, lakini kuna baraka moja ya kuwa Mungu alimwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa. Hiyo haikutendeka hapo kwa hapo. Anepewa jina kubwa, aneambiwa atapewa, aneambiwa atainuliwa kuliko watu wote, hiyo yote anepewa. Aneambiwa utapigana na mataifa na utayashinda. Lakini kuna kitu kimoja Mungu alimwambia, akamwambia na jamaa wote wa duniani kupitia tumbo yako wataitwa wabarikiwa, kwa sababu yule utakaye mzaa atakuwa mkubwa. Kwa hivyo Ibrahimu anepewa baraka zote, lakini kuna baraka moja angeipata na isimsumbue kutoka kwa ukoo. Nayo ni baraka gani? Ni baraka ya kuwa na mtoto. Nataka tuangalie katika kitabu cha Genesis sura yake ni ya 11 na mstari wa 24. Genesis sura ya 11. Hapo ndipo nilikuambia nitakuonyesha katika ukoo wa Ibrahimu ni jambo gani lilibababisha Ibrahimu, sikiza, aserewe kwa baraka ya uzao. Ni kwa sababu kulipatikana kipepo kinayeitwa kia ukoo kutokana na baba zake, na ndio Ibrahimu baba yake. Hebu angalia katika Genesis 11:24. Genesis 11:24. Nahori akazaa. Nafaa kuanzia wapi? Nakwambia saa hii. Okay, sikiza. Nahori akaza, akamza, aka, okay. Nahori akaishi miaka 29 akamzaa Tera. Nataka usike mzuri. Nahori akaishi miaka 39 akamzaa Tera. Nahori sasa. Okay. Nahori akaishi baada ya kuzaa Tera miaka 119 akazaa wana waume na wake. Sikiza sasa, yule Tera baba yake Ibrahimu. Okay, baba yake Ibrahimu ndiye huyu. Tera akaishi miaka 70. Sasa baada ya Tera kuzaliwa na Nahori akiwa na miaka 29, hebu sikiza, Tera naye alizaa Ibrahimu na miaka mingapi? Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abrahamu, Nahori na Nahori na nani mwingine? Na Harani, tuseme na Harani. Hebu angalia hapa. Alizaa watoto wawili, watatu. Akazaa Ibrahimu, na akazaa Nahori, na akazaa Harani. Akiwa na miaka mingapi? 70. Ni kuna kitu nataka tuangalie hapa, Church of God. Okay, wacha kwanza nikutafsiri upate kushika. Abrahamu baba yake Tera anemzaa na miaka 70. Baba yake Tera ambaye sasa ndiye guka wa Ibrahimu alizaliwa na baba yake akiwa na miaka 29.
Roho wa kuchelewa akaachia kwa Ibrahimu. Ibrahimu akazaliwa, baba yake akamzaa na miaka 70. Okay, kwa sababu ya muda maybe sitaangalia maandiko haya kwa sababu ya wakati. Haya, Ibrahimu katika Mwanzo 21 verse 5, Ibrahimu akazaa Isaka akiwa na miaka 100. Wanaendelea kuchelewa kuzaa. Okay. Isaka katika Mwanzo 25 verse 2. Sikiza. Isaka nayo Mwanzo 25 verse 2 akaoa akiwa na miaka 40. Rebeka akazaa mtoto akiwa na miaka 60 Isaka. Kwa hivyo akachelewa miaka 20. Roho wa kuchelewa katika ukoo wa Ibrahimu ulitokana wapi? Roho wa kuchelewa katika Ibrahimu ulitokana na baba yake Tera, Ibrahimu. Kwa hivyo kutoka kwa Tera kukuja kwa Ibrahimu na kukuja kwa Isaka, hiyo ni generation. Angalia, ni generation tatu. Kwa hivyo kukuja mpaka kwa Isaka na kukuja mpaka kwa mtu ambaye anaitwa Yakobo ilikuwa ni generation ya nne. Katika generation ya nne ya Ibrahimu kunepatikana na spirit ya kuzaa mtu akiwa anekaa. Na katika ukoo wa Ibrahimu si wanaume wako na shida ya kuzaa, ni wale wanawake wanazaa wanakuwa na delay ya kupata watoto, na wale wanawake wanapatwa na delay ya kupata watoto, si wao wanabababisha wawe na delay ya kupata watoto, ni roho ya ukoo iliyo katika nyumba ya Ibrahimu inalete roho ya delay ya kupata watoto. Mtazamaji, hii topic ongelesha mwenzako mwingine na mwingine, na ili tupate kuendelea kuongea juu ya pattern ya roho ya madhabahu yanayefuata. Na niko na imani hiyo, wakati mwingine ukiniandikia message comment pale na uniambie, "Apostle, tungetaka part 2 ya hii ujumbe," nitasoma, nitaendelea zote, nitaangalia kitovu, roho wa kitovu ambaye anayefuata ukoo, niangalie roho wa ulevi anayefuata ukoo, na niangalie madhabahu ya kuomba miungu ya Baali yanayefuata ukoo, na niangalie madhabahu yanayeletwa katika ukoo, roho ya ngono katika familia. Leo nimefikisha kama 30 minutes, lakini wakati huo mwingine nitapeleka hii topic kama lisali moja, na ili upate kunisika na kunielewa katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako saa hii nipate kukuombea na ili upate kubarikiwa. Jehova, kwa jina la Yesu, naomba watu wako Bwana kuelewa, naomba watu wako Bwana kushika, naomba watu wako Bwana kuelewa, naomba watu wako Bwana Muokozi Baba yangu kuelewa kile ninachokihubiri. Asante Mungu kwa sababu ya roho yanayefuatana ya pattern. Bwana, hiyo roho haitakuwa na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mungu kwa maana unatenda unionekana in Jesus name.